Unashindwaje kuongoza serikali ya mtaa au kijiji? Baba yeye ni kichwa tu, lakini wewe ni kiongozi wa familia. Baba ni kichwa cha familia, wewe ndio moyo. Tukafanya hamasa ya kutosha kuhakikisha wanawake wanagombea nafasi za serikali za vijiji na vitongoji. Mimi naamini mwanamke anaweza. Tunasema ukimwelimisha mwanamke umeelimisha jamii. Mwanamke ni mtu ambaye ana utatu mtakatifu. Hiyo tangu karne na karne mwanamke alitengenezwa hivyo. Anaweza kumuongoza mume wake, anaweza kuongoza watoto, anaweza kuiongoza familia. Leo unashindaje kuongoza mwenyekiti wa kijiji na kitongoji? Unashindaje kuongoza mwenyekiti wa kitongoji? Kuna baadhi ya wanawake wana uwezo japo elimu zao ni ndogo. Nafasi za huku chini mama zangu hazina elimu. Kanuni nasema ujue kusoma na kuandika. Tumebakiza mwezi mmoja au miwili kuingia kwenye huo mchakato na hilo zoezi. Sasa alikuja kuongea na wanawake, lakini mimi nilibeba mada yangu ya kuhusu daftari la kujiandikisha la wapiga kura. Tunasema sasa hivi uchaguzi ni namba. Kwa hiyo sisi kama viongozi tulikuja kwenu na mada hizo tatu ili tuweze kuziacha kwenu, na nyinyi mkitoka hapa mwende mkazizungumze kule kwa wenzetu wengine ambao ni wengi zaidi tumewaacha. CCM oye! Mimi mada yangu kubwa ilikuwa ni kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura. Tunasema sasa hivi ni uchaguzi ni namba. Uchaguzi tunapigia mezani. Huwezi kukaa nyumbani ukasema kwamba maadamu katibu Mwamba ameenda kujiandikisha mimi siendi, najua uchaguzi tutashinda. Hicho kitu sasa hivi mamangu hakipo. Na bahati nzuri au mbaya, tulioko katika huu mfumo, tuko kwenye mfumo wa vyama vingi. Wewe mwenzetu wa UWT, wewe mwenzetu wa CCM, utakaa kwamba wewe huendi kujiandikisha kwa sababu mwenzako mwingine yupo amekwenda. Wenzako je? Wale wenzetu inapofika kipindi hichi ndipo wanapojitokeza sana, ndipo wanapojiandikisha kwa wingi, lakini lengo lao ni kuchukua dola kuongoza serikali. Na hilo ni lengo la chama chochote cha kisiasa. Ibara ya katiba ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 5 inasema kwamba kazi ya chama chochote cha siasa ni kushika dola, kuongoza serikali. Na sisi ndani ya Chama cha Mapinduzi tuko kwa lengo na madhumuni hayo. Lakini chama kinatambua bila wanawake wao sio kitu. Mchungaji hapa ametuambia kwamba hata kwenye kanisa lake akiangalia 80% ni wanawake. Na hicho chama wanatambua kwamba asilimia kubwa chama kinatutegemea sisi UWT. Kwa hiyo sisi tusipoambizana sasa, tusipojipanga sasa kukisaidia chama, chama hakitaweza kufanya peke yake. Ndio yale dakika za mwisho na dakika za lala salama, tunaanza kitanda kwa kitanda, shuka kwa shuka, ambazo kwa upande mwingine zinatuletea magomvi mengi. Sasa safari hii hatutaki tufike huko. Tunataka tujipange mapema. Tukijipanga mapema, ina maana hata sisi pia ile kazi ya uchaguzi itakuwa ni nyepesi kwetu.
Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu makatibu, haya mlioachiwa na katibu wetu wa UWT wa mkoa, sisi ndo watendaji, tuendeni tuyafikishe kwa wanawake ambao hawajapata nafasi ya kuhudhuria kikao chetu hiki cha leo. Sawa ndugu zangu? Niwaombe sana. Lakini kwa wale mliopata nafasi ya kushiriki kusikiliza mada hizi alizozitoa katibu wetu wa UWT wa mkoa, tuendeni tukazifanyie kazi, tuendeni tukafikishe ujumbe kwa wanawake walioko nje, tuendeni tukawahamasishe masuala ya uchaguzi. Tukifanya hivyo tutakuwa na takwimu nzuri, na tunaposema Mama Samia mitano tena, basi takwimu ile itaenda kufanya kazi kwa upande wa uchaguzi wa 20 na 25. Lakini katibu wetu ametuasa tuendeni tukajiandikishe kwenye daftari maalum la makazi. Tuendeni tukafanye hivyo ili tuweze kuwa wapiga kura wazuri ndani ya vijiji na vitongoji. Lakini katibu wetu ametuasa kwenye masuala mazima ya usajili wa wanachama. Nadhani amefafanua vizuri sana. Ili uweze kupiga kura ya maoni ya kumchagua mwenyekiti wa kijiji na kitongoji,
Kushukuru sana kwa kutuhamasisha na kututia moyo. Mimi napenda kukuahidi ndani ya kata yangu ya Nyamagaro naandaa kwa kusimamisha mwenyekiti wa kina mama ndani ya serikali ya kijiji kimoja. Tumeshasema naye na tayari yuko tayari, tunajiandaa tu avute fomu. Ndani ya vitongoji pia naandaa mimi kama mama wa katibu wa ile kata akina mama wawili na tayari wako tayari. Na pia kwa mwakesho muda utakapofika utamwona mama mmoja jasiri sana machachari akivuta fomu ya udiwani. Naomba ushirikiano wako. Naomba.